Kuna kipindi ripoti za watu kudhuriana walioko kwenye uhusiano au walioko kwenye ndoa zilishika sana headline Tanzania. Nakumbuka kuna tukio lilitokea Kigamboni la mume aliyedaiwa kumuua mkewe alafu kumchoma kwa gunia kama mbili kama sio tatu za mkaa. Lakini pia kuna tukio lilitokea hapa Dar es Salaam la mtu kumchoma mmewe au mchumba wake ndani ya nyumba. Hilo pia nadhani utakuwa unalikumbuka. Matukio yako mengi, lakini leo nataka nikuletee kuhusiana na kisa hiki cha kusikitisha na cha kutisha pia kinachomuhusu mama aitwaye Nancy Majonhi. Huyu ana umri wa miaka 42. Nancy ambaye ni mwanamke wa nchini Zimbabwe amekiri kumuua kwa kumchinja mumewe mwenye umri wa miaka 44 aliyekuwa anaitwa Prosper Chipungare. Tukio ambalo lilijiri nyumbani kwao mwaka 2015 katika kijiji cha Ledig, jimbo la Sun City, Afrika ya Kusini, walikokuwa wakiishi kabla ya mwanamke huyo kurejea kwao Zimbabwe. Nancy anasema kuwa amefikia hatua ya kukiri kwa jeshi la polisi nchini humo baada ya kuchoshwa kuandamwa na mzimu wa mume wake huyo, ambapo amekuwa hata usingizi hapati kwa miaka 4 sasa. Kwa mujibu wa Nancy, alimuua mumewe huyo kwa kumpiga na nyundo kisha kumkata vipande vipande na kwenda kutupa maiti yake kwenye majalala matatu ya chemba za choo baada ya kutokea kutoelewana kati yao, akimtuhumu kwa matumizi mabaya ya pesa za familia. Nancy anasema kuwa baada ya kumuua alijitahidi kupotezea kabisa ushahidi wote kisha kwenda polisi kuambia mume wake amepotea. Taarifa zinaeleza kwamba polisi walifuatilia suala hilo kwa namna zote walizojua, lakini hawakufanikiwa, hivyo walikata tamaa. Hata hivyo, inaelezwa kwamba miezi kadhaa baadaye Nancy alirudi nyumbani kwao Zimbabwe, kisha aliwajulisha ndugu zake kuwa mume wake huyo ambaye alikuwa mchimbaji wa madini alipotea. Inasimuliwa na vyombo vya habari nchini Zimbabwe kwamba licha ya kujikausha kwa muda mrefu, lakini sasa amenyoosha mikono kutokana na dhahama anayokutana nayo kutoka kwa mumewe huyo. Nancy amewaambia polisi na familia yake mkasa mzima, ambapo mwanzo walidhani labda amepatwa na kichaa. Hata hivyo, mwenyewe aliwaambia ni mzima wa akili, isipokuwa kwa miaka 4 sasa halali, kwani muda mwingi mzimu wa mume wake unamwandama, unamtokea, unamwambia akakiri kumuua ndipo atapata amani. Inaelezwa kwamba ndugu zake wamekuwa wakishirikiana na polisi, ambapo walisafiri pamoja hadi Afrika ya Kusini ili Nancy akatoe ushahidi. Wakiwa Afrika ya Kusini, polisi na mtuhumiwa huyo na ndugu zake walikwenda eneo husika ambapo alionyesha alipoyatupa mabaki ya mwili wa mumewe, lakini walikuta vyoo vishabomolewa. Polisi walichimba eneo hilo na kukuta mabaki ya binadamu, ambapo DNA zilitakiwa kufanywa na kesi hiyo bado inaendelea mahakamani. Kwa mujibu wa kaka wa Nancy aitwaye Andrew, dada yake alikiri kumuua mumewe baada ya kuambia kuwa alikuwa anawindwa na mzimu wake. Kwa upande wake, mwanaume aliyewapangisha wanandoa hao nyumba mwaka 2013, Theo Sedumud, amesema alishtushwa na habari hizo kwani walihangaika wote kumtafuta mumewe bila mafanikio. Nancy anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Septemba 21 mwaka huu akituhumiwa kwa kesi ya mauaji ya mumewe. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nikute Instagram andika Pasco Mwakioma. Producer wangu ni Edwin TZA, mkute Instagram anatumia Edwin TZA 255. Endelea kukaa karibu na Ayo TV kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe katika chaneli yetu ya YouTube, uungane na familia kubwa ya watu wa nguvu, ili uwe wa kwanza story inapotoka iweze kukufikia notification, yaani message kukujulisha. Pakua application yetu iliyoboreshwa zaidi, inapatikana Google Play Store, andika Millard Ayo, ipakue, inakuwa pia inakuletea notification ya kila story inapoingia ndani ya millardayo.com.